Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo Mtandaoni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Wakenya hawajaridhika na njia mpya za kupata habari baada ya kufungwa kwa masafa ya kupeperusha habari ya stesheni 4 za KTN, Citizen, NTV na QTV. Wakenya wametwika serikali lawama zao na dhidi ya masafa hayo. Aidha, tofauti na madai ya mamlaka ya mawasiliano kwamba vidubwasha vilivyo nchini vinatosha, Wakenya wengi wamekiri kuwa hawana vidubwasha hivyo.
Hatua ya mamlaka ya habari na mawasiliano nchini kuzima masafa ya analogi imeshutumiwa na Wakenya, hasa wanaosema kuwa taifa halijajitayarisha ifaavyo kuhamia mfumo wa dijitali. Asilimia 65 ya Wakenya hadi sasa hawana uwezo wa kupokea habari na vipindi kwa kuwa hawana ving'amuzi vya kuwawezesha kufanya hivyo. Na kulingana na utafiti wa shirika la Ipsos, Wakenya wengi hawajaridhishwa na hatua ya mamlaka hiyo kuharakisha kuzima masafa ya analogi ya runinga za KTN, Citizen, NTV na QTV. Kulingana na utafiti huo, asilimia 38 ya Wakenya pekee ndio walio na ving'amuzi kufikia sasa. Asilimia 62 ya Wakenya hawana, huku asilimia 40 ya Wakenya wakiwa hawana nia ya kuvinunua. Wakenya waliohojiwa wakati wa utafiti huu uliofanywa kati ya tarehe 17 na tarehe 18 mwezi huu pia wametoa ghadhabu zao kwa kuzimwa kwa runinga hizi wanazosema walizitegemea pakubwa kupata taarifa kwa haraka na za kuaminika kabla ya kuzimwa, kumaanisha kwamba hawapati habari walizozoea. Asilimia 59 ya Wakenya wanaamini kuwa serikali ndio ilihusika katika kuzima masafa ya televisheni za KTN, Citizen, NTV na QTV. Kati ya 59 hawa, asilimia 48 ni wale ambao hawana ving'amuzi. Baada ya kuzimwa kwa masafa ya televisheni hizo, utafiti unaonyesha kwamba asilimia 99 ya Wakenya wanategemea redio kupata habari, huku asilimia 78 wakipokea habari kupitia mtandao. Asilimia 85 ya Wakenya wanasema kuwa hawajaridhishwa na habari za redio, huku asilimia 73 wakisema kuwa hawajaridhishwa na habari za stesheni zilizosalia. Nicholas Mboa, KTN Leo Mtandaoni.
Viongozi kutoka upande wa upinzani wameisuta serikali kwa kufunga masafa ya kupeperusha habari za stesheni 4 na kusema kuwa Wakenya hawako tayari kurudi nyuma. Viongozi hao wameitaka serikali kurejesha masafa ya stesheni hizo, wakidai kuwa Wakenya wengi hawana uwezo wa kununua vidubwasha hivyo. Wamesema kuwa licha ya kuwa taifa la Kenya linahitaji kuhamia kwa mfumo wa dijitali, hatua waliochukua sio sawa.
Digital migration is something that trend all over the world. We all agree, but it must be done in an organized fashion. But you do not do it the way it is being done today in order to punish business, to punish innocent wananchi. This is not a way to do it.
If this system cared for the people, surely you should have made it possible for the people to continue enjoying seeing what they want to see and hearing the news that they want to hear.
Surely government, is this the government for the rich or is the government for the poor? Wakati ya kupewa kura mlipewa kura na masikini ama tajiri. So fungua media, wacheni mchezo. Tangu independence mwaka 40 hakuna serikali imefunga media kwa maskini. Why are you closing the media?
Mwanamke wa umri wa miaka 53 amekamatwa na kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Mukurweini katika kaunti ya Nyeri kwa madai ya kumnunua mtoto wa umri wa miaka 4 pekee. Mama huyo anadaiwa kumdanganya mumewe kwamba alikuwa na ujauzito kisha baadaye kufanya ujanja na kumpata mtoto huyo kutoka kwa mama mwingine aliyekuwa amejifungua. Mama mtoto pia anazuiliwa na maafisa wa polisi ili kusaidia katika uchunguzi. Zaidi ya ekari 200 za msitu wa Menengai katika kaunti ya Nakuru zimeteketea baada ya moto kuzuka mwendo wa saa 4 mapema asubuhi ya leo na kuenea kwa kasi. Kulingana na naibu wa uhifadhi misitu wa Mau Alfred Abongo, mikasa ya misitu kuteketea inaendelea kushuhudiwa humu nchini kutokana na msimu wa kiangazi uliopo kwa sasa. Mkuu wa idara ya kukabiliana na mikasa ya moto kaunti ya Nakuru, Julius Yator, Hata hivyo, ametaka idara ya misitu kuchimba mitaro karibu na misitu ili kuzuia moto kusambaa kwa makazi ya wenyeji. Afisa wa msitu, polisi, zimamoto wa kaunti na hata raia walishirikiana kukabili moto huu ambao chanzo chake bado hakijabainika.
This is actually a fire season, and even in the morning we were monitoring reports from Kericho. There were fire yesterday in Mount Blacket in Londiani. So it is a fire season nationally. The director has declared fire season, and even ourselves here. So the declaration means that we educate the public so that we be watchful on lighting fire or even early burning for samba preparation.
Katika mtaa wa Montezuma ulioko kando ya barabara ya Mbagathi hapa jijini Nairobi, kumechipuza mtaa wa mabanda, na kulingana na wenyeji wanaoishi huko, shirika la reli ndilo liliwahamisha hadi eneo hilo. Lakini kama anavyoarifu Francis Mtalaki, hatari ya nyaya za stima kuning'inia ni jambo ambalo linawatia wasiwasi wakazi hao.
Katika barabara ya Mbagathi, eneo linalotambulika kama Montezuma, ni mtaa huu wa mabanda ambao umechipuza polepole. Japo ni eneo lililojaa majengo ya kifahari, wakazi wa eneo hili wanasema ujenzi wa nyumba hizi za mabati ulikamilika miezi michache iliyopita. Wanasema hawakuja hapa kwa kuchagua.
Tuko kwa tunatarajia tutakuja kwa nyumba kama hizi, because hata Mukuru, hata ukienda 42 ilikuwa wote tunachengewa nyumba ya mawe.
Inadaiwa wakuu wa shirika la reli nchini walijenga nyumba hizi na kuwahamisha waliokuwa wakiishi katika mtaa wa Kibra ili kutoa nafasi ya ujenzi wa reli mtaani humo. Katika miezi mitatu ambayo wamekuwa hapa, wanasema maisha yamekuwa magumu.
Especially kama imenyesha, ni shida, watoto hawezi enda shule. Ilinyesha juzi, watoto wengi hawakuenda shule, hawakuenda kabisa, hawakuenda kwa sababu matope. Matope ukishika huku unashika mlango wa mwenzako, ukipanda hivi unashika mlango wa mwenzako.
Lakini kando na changamoto hizi, ipo hatari inayokodolea macho nyaya za stima zinazoning'inia kote. Kando na kuwa hatari kwao, wanasema katika kipindi cha miezi mitatu kumekuwepo na hitilafu za nguvu za umeme mara mbili.
Ukiangalia pale imetoka hiyo waya, imelipuka mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu watu consumers ni wengi.
Tumaini na ahadi waliopewa kabla ya kuhamia hapa ilikuwa ni kuhamia nyumba zilizojengwa na shirika la reli nchini, lakini baadhi ya wale tuliozungumza nao wanahisi kuchezewa shere.
Tunaona tumefinyiliwa, ndio maanake tumetupwa hapa hivi.
Soko la mifugo la Lokiniani lililoko katika kaunti ya Samburu limetajwa kuwa kubwa zaidi katika kanda ya Africa Mashariki na linaloziunganisha jamii za wafugaji wa kuhamahama. Jamii kutoka kaskazini mwa nchi ya Kenya zinakiri kwamba soko hilo limesaidia kuwaleta pamoja na wanatumai uhasama uliodumu nao kwa miaka na mikaka utamalizwa kabisa na soko hili. Lofty Matambo amerejea kutoka eneo hilo na taarifa ifuatayo.
Biashara ni asubuhi na hisabati jioni, msemo wanaojua vyema wanabiashara hawa. Asubuhi saa 2 wachuzi kutoka maeneo mbalimbali nchini wakiendeleza shughuli za kuuza na kununua mifugo katika soko la Lolkuniani, Samburu. Shughuli walioianza alfajiri saa 11.
Nimetoka Nairobi Kariobangi. Mimi nimefanya biashara ya mbuzi, napeleka huko na chinja nauzia watu ya Nairobi.
Orge Loshingani ni mwanabiashara kwa muda wa zaidi ya miaka 5 hapa. Yeye ni wa jamii ya Borana ambao huzozana na jamii ya Wasamburu, lakini kupitia soko hili alimpata bwanake wa Kisamburu na sasa wanaishi pamoja.
Enyewe soko inaleta amani, watu wote, kila mahali watu wanakuja kununua mali, hakuna shida kununua kwa hapa kwa soko.
Hatuna ati tuko na grudge kubwa ndani ya roho zetu, lakini zile mali tunazifuga ndio zinafanya tu tupigane.
Uhasama kati ya jamii fugaji na za kuhamahama kutoka kaunti za Samburu, Turkana, Baringo na Isiolo umekuwa ukiwakosesha amani wakazi hapa.
Hii askari wengi sisi ndio mekomboa, ndio nafaa serikali ndio linde alete salama.
Ndugu yangu, kama hamuna amani, je, sisi Wasamburu Ololkuniani tutabaki na mamiti na mambao na mabuilding bila wateja?
Ah.
Ila wanakiri uwepo wa soko hili umeanza kuhamasisha amani. Chambilecho, biashara haigombi.
Tukifika wakati ya biashara tunaelewana, lakini wakati ya malisho ndio tunang'ang'ania tu malisho ya mfugo tu.
Pali iko karibu kumaliza. Iko karibu kumaliza kabisa. Because sometimes back huwezi ona Msomali hapa, Muislamu na kilemba akitembea hapa. Msamburu anasema ndio ile Mangati, ndio ile shifta, lakini sasa hii hawezi sema kitu, anamwona tu, anajua ni mnunuzi na anakuja kununua kwangu na anafaidisha.
Soko hili lililobuniwa mwaka 2004 linashuhudia biashara ya thamani ya shilingi milioni 2.5 kila Alhamisi. Linaongozwa na mwenyekiti anayechaguliwa na wanakamati wengine kwa kipindi cha miaka miwili. Jamii za Waborana, Waturkana, Wasamburu, Waorma, Waburji, Wapokot wote wakiwa wameunganishwa pamoja na soko hili. Mbali na kuwa ni ishara ya utajiri, kwao ni kielelezo cha amani. Ombi lao ni kwamba amani iliyoko hapa itasambaa hadi majumbani kwao, ili hali ya vita na kukorofishana wakaizike katika kaburi la sahau. Kutoka kaunti ya Samburu nikiripotia KTN leo, jina langu ni Lofty Matambo.
Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi ameitaka serikali kuongeza idadi ya walimu katika shule humu nchini ili kuhakikisha kuwa kila darasa lina wanafunzi 40 kama njia mwafaka ya kushughulikia kila mwanafunzi vilivyo. Akizungumza mapema hii leo katika shule ya msingi ya Moi Kabarak kwenye sherehe ya kuwatuza waliofanya vyema mwaka jana, Moi amedokeza kuwa ubora wa elimu utaathirika kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi darasani. Moi amedokeza kuwa nchi na jamii kwa jumla ina uwezo wa kutoa mwelekeo mwafaka hususan kwenye masuala ya elimu kwa watoto, akidai kuwa shule za msingi ndizo zenye jukumu la kutoa nguzo ya maisha ya baadaye. Hata hivyo, Moi ameuchesha umati waliohudhuria sherehe hiyo pale alipoimbia nyimbo moja aliyotumia kama mfano wa jinsi jamii inavyoweza kujikakamua na kujitegemea katika kuboresha maisha.
In Africa, people don't take education to be anything. They must take it seriously. When I was a young boy, I went to school and we were learning a song which was saying, "It is a long way to Tipperary, it is a long way to go. It is a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know." So at that time, I thought the best girl is found in Tipperary and nowhere else. But later I discovered that we have the best in Africa, and therefore we must teach the things we think are good for our people.
Wabunge wote 290 nchini walipata pigo jana baada ya majaji wa Mahakama Kuu Isaac Lenaola, Mumbi Ngugi na David Majanja kutoa uamuzi wa kufutiliwa mbali kwa uwepo wa pesa za ustawi wa maeneo bungeni, yani CDF, wakisema sheria ya mwaka 2013 iliyoidhinisha fedha hizo si halali. Tayari wabunge na maseneta wamepinga uamuzi huu ambao magavana na wawakilishi wa wadi nchini wameonekana kuwafurahisha zaidi, haswa ikizingatiwa kwamba sasa hao ndio watakaosimamia pesa zote za maendeleo mashinani. Kwenye hesabu ya mwaka 2014-15 CDF ilitengewa bilioni 31.5 tofauti na bilioni 22 za mwaka uliotangulia. Baadhi ya wabunge wameapa kuupinga uamuzi huo bungeni.
I don't know why the judges thought that it's good they remove the CDF from us and take it to county government. And all we are saying is even the health centers that we did, we have not seen any input from the county government. They are still the same way they were when we handed them to them in 2013.
When a court gives a direction, the court is the final arbiter on issues regarding the constitutionality of certain legislations. And therefore, we want to heed the position of the courts. However, it is important to note that the development model of CDF has been very helpful in this country. That in this country today, you can go to the villages and be able to see development records, development programs and projects that have been implemented by CDF.
Huku mechi za mwisho kabla raundi ya mchujo ya kombe la Kenya Cup kuanza, timu ya Top Fry Nakuru ililaza mahasimu wao wa jadi KCB RFC kwa alama 23-20 na kuchukua uongozi wa ligi kwenye mechi iliyokuwa ya kusisimua mjini Nakuru. Kwenye mechi nyingine, Homeboyz RFC iliwapa funzo Black Blood kwa kuwalaza alama 36-3 katika uga wa Impala hapa jijini Nairobi.
Hii leo mechi kati ya Homeboyz na Black Blood ilikuwa na msisimuko wa hali ya juu. Homeboyz walianza mechi na baada ya dakika chache wakajizolea alama tatu kupitia kwa Haron Lubise. Dakika chache baadaye Joshua Chisanga akafanya mambo kuwa 10-0. Maxwell Kangeri alihakikisha Homeboyz wanazidi kushikilia usukani kwa kufanya mambo kuwa 17-0 kabla ya Lameck Kimutai kuongeza alama zingine 7. Baada ya mapumziko, mashambulizi ya Homeboyz yalizidi na Martin Lubula akafanya mambo kuwa 31-0 kabla Black Blood kuzoa alama zao tatu za kwanza. Joshua Chisanga aliongeza alama zingine 5 na kuipa Homeboyz ushindi wa alama 36-3. Katika mechi nyingine, timu ya Top Fry Nakuru waliinyuka KCB kwa alama 23-20 na kuchukua uongozi wa ligi. Mwamba waliwalaza Mean Machine 46-6 huku Kabras wakilaza Strathmore 61-24. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Michael Olunga alifungia Gor Mahia mabao mawili na kusaidia mabingwa hao watetezi kupata ushindi wa mabao 4-2 katika uwanja wa City. Gor Mahia walikuwa kwanza kuona lango la wageni wao kupitia Ali Hassan Abondo, lakini Mathare United walikomboa kupitia penalti ya Noah Abish dakika ya 20. Michael Olunga akatoa la pili. Ababish vile vile akafungia Mathare la kusawazisha kabla ya Bondo kuweka Gor kifua mbele. Hata hivyo, Olunga alionyesha kuwa yeye ndiye moto wa kuotea mbali alipofunga la nne la Gor Mahia. Kwingineko, Western Stima walipata alama tatu katika uwanja wa City walipofunga klabu ya KCB mabao 2-0. Sony Sugar walizoa alama tatu kutokana na ushindi wao mabao 2 dhidi ya vijana wa Ulinzi Stars, ilhali Thika United wakatoka sare ya bao 1 na Tusker katika uwanja wa Thika. Dereva Tapio Lukanen ndiye mshindi wa mkondo wa kwanza katika mashindano ya magari eneo la Kisumu. Tapio, raia wa Finland, alimshinda Jaspreet Chate kwa jumla ya sekunde 54. Onkarai, dereva kutoka Nakuru, alimaliza katika nafasi ya tatu, naye bingwa mtetezi Baldev Chaga akawa 4. Mibabe wa mashindano haya Carl Tundo na Ian Duncan hawakuwa na bahati kwani walisalimu amri mapema kutokana na masababu za kimitambo. Rajbil Raj pia aliaga mashindano hayo mapema baada ya kuhusika kwenye ajali. Jas Mangati naye akamaliza katika nafasi ya 5. Madereva 37 walianza mashindano hayo yaliyofanyika katika eneo la Chemase na Chemelil leo asubuhi. Hatimaye mkondo wa kwanza wa msururu wa mbio za mchujo za Safaricom ziliandaliwa hii leo katika uga wa Nyayo, huku wanariadha wakitafuta nafasi ya kufuzu kwa awamu ya pili. Katika kitengo cha mita 100 upande wa kinadada, Mary Tanui, Helen Syombua na Eunice Kadogo walitoa raundi ya kwanza ya mchujo kirahisi. Katika kitengo cha wanaume, Stephen Baraza, Carl Lewis na Boniface Kagai pia wakatoa mita 100. Katika kitengo cha mita 100 mara 4, timu ya wanamagereza walitoa nafasi ya kwanza baada ya dakika 4 sekunde 12. Timu ya KDF ikawa katika nafasi ya pili sekunde 4 nyuma ya viongozi. Kwa upande wa kinadada, mabinti wa magereza nao wakawa washindi. Awamu ya pili itaandaliwa Machi tarehe 7.
Basi mchujo wa kwanza huo upande wa wanaume akuja hapa, lakini do kwenye leni.
Na Na mpenzi mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo Mtandaoni. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho mwendo wa saa 10 na saa 1 mtawalia. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.